Itategemea na ripoti ya mwalimu, atasema nani anamhitaji, nani amhitaji. Unaweza wewe kiongozi ukampenda mchezaji, lakini mwalimu akimwasesi anaona huyu hana msaada na mimi, hana msaada na timu. Kwa hiyo ndo kwanza tuko katikati ya msimu, bado hawa watu tuko nao, mikataba ya wachezaji inamalizika ndio, lakini mwisho wa msimu kocha Pablo atasema bwana, huyu simtaki, huyu simtaki, huyu namtaka. Hata kama kuna mchezaji bado ana mkataba na mwalimu kasema huyu simhitaji, tuachana naye tu na hilo sogeni kwa Simba Sports. Katikati tu hapa ya dirisha dogo la usajili tulikuwa na mkataba bado na Duncan Nyoni, lakini tukavunja naye mkataba tukamlipa akaondoka, kwa sababu mwalimu aliona huyu siwezi kufanya naye kazi. Ibrahim Ajibu still alikuwa na mkataba, lakini mwalimu akasema huyu hapana, mwache aende. Tukavunja naye mkataba tukamlipa, anakula maisha Chamazi. Kwa hiyo itategemea mwalimu atasema nani anamtaka nani hamtaki.
Yes, huyo ni afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ali akiweza kutanabaisha sakata la baadhi ya nyota ambao wanamaliza mikataba yao kunako klabu ya soka ya Simba. Kwa taarifa tu, kuna zaidi ya nyota sita ambao mikataba yao inaelekea ukingoni kunako kikosi cha Simba ambao ni Bernard Morrison, lakini pia Sergi Pascal Wawa mkataba wake unaelekea ukingoni. Sambamba na hao kunaye Joash Onyango, naye pia inaelezwa mkataba unaelekea ukingoni. Sambamba na huyo pia nyota wengine kama Tadeo Lwanga, na inaelezwa mkataba unaelekea ukingoni kwa sababu almost anabakisha, hatujui alisaini mkataba wa miaka mingapi, kwa sababu alisainiwa dirisha dogo na mpaka dirisha dogo lilivyomalizika, na maana mkataba wake ulikuwa umebakia mwaka mmoja. Kwa hiyo basically tunaelekea miezi 6 ya mwisho baada ya dirisha hili kubwa ambalo litaweza kufunguliwa. Lakini pia na nyota wengine wengi ambao wanafika takriban almost nyota sita, kwa sababu tunajua kikosi cha Simba, vikosi vingi hapa nchini Tanzania wanasainigi mikataba ya miaka miwili miwili. Kwa hiyo nyota waliosainiwa misimu miwili iliyopita hawa kina Joash, kina Larry Bwalya, kina Chris Mugalu, hawa ndo wanaelekea katika ukingoni wa mikataba yao. Sasa ukitizama mtu ambaye amekuwa akijaribu kuzungumzwa kwenye media sana ni Bernard Morrison ambaye alitokea Young Africans na akajiunga na klabu ya soka ya Simba misimu miwili iliyopita. Ukitizama ni kama jana tu, kwa sababu Morrison story yake ilikuwa tofauti sana. Watu walikesha katika shirikisho la mpira Tanzania TFF kusubiria yale maamuzi ambayo ulikuwa ni mvutano baina ya klabu yake ya zamani Young Africans pamoja na yeye, lakini pia sakata likaenda paka kasi, yani paka Morrison anakuwa free, hana kesi yoyote, ni almost miezi kama mitatu minne iliyopita, lakini katika mwaka wake wa kwanza wote ni kama alikuwa yuko nyuma ya kesi. Alikuwa anaruhusiwa kucheza na anaendelea na majukumu yake, lakini kesi zilikuwa nyingi sana kuhusiana na Bernard Morrison. Mwisho wa siku mkataba wake unaelekea ukingoni. Ukiacha umaarufu ambao Morrison amejizolea katika mitandao ya kijamii kutokana na vituko mbalimbali ambavyo yuko navyo, lakini pia lifestyle yake nje ya mpira wa miguu, lakini tunakuja kuangalia kazi ya msingi ya Bernard Morrison. Morrison hajawa ni a regular starter katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Yaani ukisema regular starter ni wale wachezaji ambao panga pangua wako kuna kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Ukizungumzia hivyo unaweza ukamzungumza mtu kama Zimbwe Junior ambaye yeye panga pangua ni regular starter. Shomari Kapombe naye amekuwa ni regular starter, panga pangua yupo kikosini. Lakini pia nafasi za mbele mtu kama Clatous Chama ambaye kabla hajaondoka na baada pia kurejea amekuwa ni regular starter, yani panga pangua yupo katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hao ni baadhi tu, sababu na Aishi Manula ambaye ni goalkeeper na wengine hata kina Joash Onyango tangu kusajiliwa Simba amekuwa ni regular starter, otherwise awe na injury au labda na suspension vyovyote vile, lakini akiwa yuko timamu kwa asilimia zote anakuwa ni mchezaji ambaye panga pangua katika kikosi cha kwanza anakuwepo katika kikosi cha Simba. Sasa Bernard Morrison hajawa ni regular starter, na hii ni kutokana pengine amekuwa na inconsistency, yani uzuri wa Bernard Morrison unapatikana katika mechi moja moja sana. Ukiangalia hana consistency nzuri kwenye kudeliver matokeo, yani sio mchezaji ambaye anaweza kukuguarantee goal ama assist kwenye michezo minne ama mitano mfululizo, kitu ambacho kwa walimu wengi wamekuwa hawamcount Bernard Morrison kwa sababu ya hiyo inconsistency. Yani anaweza mchezo huu akacheza vizuri sana, lakini mchezo ujao akacheza sio vizuri kama alivyocheza mchezo Ukiangalia katika msimu huu performance nzuri ambayo Bernard Morrison ameitoa katika msimu huu pekee ni dhidi ya Red Arrows ambayo ilikuwa ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo aliweza kufunga mabao mawili, lakini pia aliweza kutoa assist, lakini pia alikuwa na outstanding performance katika mchezo ule. Lakini baada ya pale kushuhudia tena Bernard Morrison akiweza kufanya kiwango ama akiweza kucheza kwa level ile ambayo alicheza dhidi ya Red Arrows, kuweza kufunga na kuassist au kuweza kutengeneza nafasi, lakini pia kuwa hatari katika mikimbio yake kwenye michezo bado haijaonekana katika kiwango kile. Ndio inconsistency ambayo mimi binafsi naweza kuizungumzia. Kwa hiyo naangalia ni mchezaji ambaye wanasimba wanampenda of course, lakini ukimwangalia mwalimu kama Pablo Franco Martin, ukiangalia kitu gani ambacho Bernard Morrison amemfanyia mwalimu Pablo paka pengine kama hatma ya kuongeza mkataba itakuwa mbele ya mwalimu Pablo Franco Martin, anaweza akashawishika kwamba huyu ni mchezaji ambaye amefanya 1 2 3 katika msimu huu, kwa hiyo naweza nikaomba uongozi usimwache, umuongeze mkataba tena, ikibidi apewe mkataba wa muda mrefu. Unaweza ukaona kwa jicho hilo, lakini mwisho wa siku maamuzi yako kwa mwalimu, kama ulivyomsikia ofisa habari akizungumzia swala hilo, na pengine mwalimu akifika mwishoni mwa msimu tunaweza kuangalia uwezekano wa Bernard Morrison kuweza kuongezwa mkataba, lakini otherwise amekuwa ni mchezaji mzuri nje ya uwanja na katika dakika 90 amekuwa na hizo, anashindwa kudeliver kwa consistency, yani kudeliver mchezo baada ya mchezo, mchezo baada ya mchezo, na ni kitu ambacho kimekuwa kinawapa sifa nzuri wale ambao wanaweza kufanya hivyo. Ndio maana mtu kama Chama ukubwa wake haujaja kwa kufanya matukio mara moja moja, amekuwa ni mchezaji mkubwa kwa sababu ana deliver kila mechi, yani hii mechi otherwise Simba iwe na mechi mbaya, lakini Chama yeye amekuwa na uwezo wa kudeliver mechi after mechi. Lakini pia hata Luis Jose Miquissone aliondoka alipata umaarufu na ukubwa katika kikosi kwa sababu hiyo, alikuwa na uwezo wa kudeliver mechi after mechi. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho Bernard Morrison anakilack na ni mchezaji ambaye ana quality nzuri sana, lakini mwisho wa siku sijui kitu gani ambacho huwa kinamkuta Bernard Morrison na kuwa anashindwa kufanya hicho ambacho anatakiwa kukifanya match after match, na ndio character ya wachezaji wakubwa. Ukizungumzia hata wachezaji wakubwa duniani, sio kwamba wanafanya maajabu kwenye mechi moja tu, bali wanafanya maajabu match after match, season after season. Lakini Morrison ukiangalia, pamoja na ukubwa wa jina lake, pamoja na uwezo wake mzuri wa kucheza mpira, lakini msimu huu pia ambao alifunga angalau mabao 10 au na assist 10, unaweza kuona ni hatari. Nipe comment yako, unazungumziaje swala la Morrison? Aongezwe mkataba ama aachwe aende?
Binazi Mkuda na anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,